Yes, kufuatia wimbi la wasanii kuigana kwenye video zao, manake tumekuwa tukitazama baadhi ya matukio kufanana kwenye baadhi ya video za wasanii, kwa mfano location, lakini pia scene ambazo zimekuwa zikionekana kwenye baadhi ya video pia zimekuwa zikifanana. Na kitu kikubwa ambacho kimeonekana siku za nyuma kidogo ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa akishutumiwa zaidi kuigaiga baadhi ya maeneo ambayo tayari yameshatumika na mastaa wakubwa, umeona? Na moja kati ya tukio kubwa ambalo pia lilihusishwa na hizi issue za kuigaiga ni video yake ya wimbo wa Naanzaje, ambapo kuna baadhi ya vipande ambavyo vilishawahi kufanyika na msanii Wizkid kutoka nchini Nigeria, umeona bwana. Lakini si huyo peke yake, ameshawahi pia kuiga baadhi ya sehemu ambazo pia zimeshawahi kuonekana kwenye video za Harmonize na wasanii wengine, umeona bwana. Sasa hii issue imehamia kwenye shows, ambapo tumeona tour ya Harmonize sasa hivi yuko zake Marekani, na moja kati ya sehemu ambapo yeye ameshakisanua na kimesha happen kinoma ni maeneo fulani ambayo yanajulikana kama Ohio, ambapo Harmonize ameshafanya shows. Eneo lingine ambalo Harmonize alifanya show pia ilikuwa ni Houston, Texas, ambapo alimaliza mchongo wa ile show na tuliona pia akihesabu zile pesa ambazo ilikuwa ni kama kiingilio cha watu ambao walifanya kubook tiketi mapema kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho Harmonize alikifanya kwenye eneo la Houston, Texas. Umeona bwana. Sasa mwezi wa 10 tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz pia ana tour yake ambako anakwenda Amerika pia, ambako Harmonize yuko mpaka sasa hivi. Sasa kikubwa ni kwamba Diamond Platnumz ameendelea kufuata nyayo za Harmonize. Inawezekana Harmonize ni mkubwa zaidi kwa sasa kuliko Diamond Platnumz, I don't know, na mimi na yeye hatujui. Sasa kikubwa ambacho kinazungumzwa sana ni Diamond Platnumz kutoa ratiba yake kuanzia mwezi wa 10, ambapo eneo la kwanza ambalo ataenda kufanya show ni eneo la Houston, Texas, ambapo tayari Harmonize ameshatoka na Diamond anafuata mwezi wa 10. Sasa kitu ambacho kinazungumzwa ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz anafuata sana nyayo za Harmonize. Anapotoka Harmonize anafuata Diamond. Anachokifanya Harmonize kwa sasa kinaonekana kuwa ni kikubwa, ambapo Diamond anasadikika kwamba anaiga zile hatua ambazo anazipitia Harmonize. Umeona bwana. Sasa hii issue imekaa vipi? Njoo kwenye comment alafu mchane tu Diamond, alafu mchane Harmonize pia. Kwa nini hawa watu wanaonekana kama kuigana hivi? Kuna issue ambayo iko chini ya carpet ama kuna kitu ambacho kinaandaliwa kwa ajili ya hawa watu wawili? Kitu ambacho amekifanya Harmonize, Diamond Platnumz pia anapita nacho. Umeona bwana. Njoo kwenye comment alafu wasanue hawa washikaji. Inakuwa vipi?